Mwalimu mmoja wa chekechea aliuliza darasa lake kama kuna mwanafunzi yoyote mwenye hadithi yenye funzo. Mwanafunzi mmoja aliyeitwa John aliyekuwa mjinga kuliko wote darasani akanyosha mkono na kudai, kulikuwa kuna ndege mmoja aliyeruka upande wa magharibi. Ndege huyu aliruka eneo lenye baridi kali. Baridi ilizidi na kukawa kuna barafu kila sehemu. Ndege huyu akadondoka chini na kushindwa kuruka tena. Akatokea ng'ombe. Alivyomwona ndege huyo alimdharau na kujisaidia juu ya ndege huyo. Lakini cha kushangaza, ndege huyu alianza kupata ahueni katikati ya kinyesi, akasikia joto na kuanza kuimba. Akiwa katikati ya kuimba akatokea paka. Paka huyo alivyomuona ndege huyo katikati ya kinyesi, alimsogelea na kumtoa katikati ya kinyesi, akamkung'uta vizuri, kisha akamvunja shingo yake na kumtafuna. Mwalimu akamuuliza mwanafunzi huyo, John, tuambie nini funzo la hadithi yako? John akadai hivi, sio kila anayekufanyia mabaya ni adui yako, na sio kila anayekutoa kwenye shida basi ni rafiki yako. Wengine wanakutoa kwenye shida ili wapate faida ya vitu wanavyovitaka wao. Mwalimu huyu alistaajabu akili na uwezo wa maarifa ya kimaisha aliyonayo mwanafunzi huyu aliyekuwa mjinga kuliko wote darasani. Acha like, share pia.